Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi na wafuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV. Leo ni siku nyingine tena tumekutana katika darasa, na inshallah leo tutafundishana jambo moja tu, lakini jambo hili kama utakuwa na umakini wa kulifuatilia litakusaidia sana. Katika siku mbili zilizopita nilitafutwa na binti mmoja kutoka Marekani, USA, ila ni Mtanzania. Akawa ananiambia, shekhe, kuna mdogo wangu kadondoka ghafla, alikuwa ananunua maembe, lakini baada ya kununua hayo maembe pale pale akadondoka. Unaona bwana, alivyodondoka akakimbizwa hospitali, ghafla amefariki. Sasa ni matukio ya ajabu ajabu tu yametokea pale, na hatukatai kadari ya Mwenyezi Mungu ikikadiriwa kwamba huyu jamaa lazima afe, kweli atakufa. Lakini kuna michezo inayoendeleaga katika ulimwengu huu. Sasa mimi leo nataka nikufundishe jambo moja tu kupitia majina ya Barati, linaweza likakusaidia sana, linaweza likakusaidia sana. Unajua hivi vitu tunavyoelekezana saa hizi unaweza ukavichukulia ni vidogo kwa sababu tu vinakuwa havijakukuta kwenye maisha, lakini siku ukikutana navyo kwenye maisha halisi, basi unaweza ukauona umuhimu wa hivi vitu. Sasa aliniuliza maswali mengi, hii inawezekana vipi tu mtu akadondoka ghafla akafa na kufa? Nikamwambia ni jambo la kawaida sana, lakini huwa kuna viumbe, anaweza kukutana mtu na kiumbe kama kwa mfano kama jini, na wapo viumbe wengi tu ambao ukikutana nao wanaweza kukutia madhara. Mtu anaweza kukutumia jini, unaona bwana eh? Anaweza kukutumia jini, lakini katika kukupandikiza yule jini anakutengenezea mazingira ya kukutana na mtu fulani au kitu fulani, then yule jini akuvae na akuzuru. Mara nyingi majini ndio wanaotumikia uchawi. Kutoka uchawi kwa mtaalamu au mtengeneza uchawi almaarufu mchawi mpaka ukufikie wewe, katikati hapa kuna daraja la kupitisha ule uchawi. Sio mchawi tu huwa anaupuliza uchawi kutoka eneo lake na ukakufikia huko uliko. Yupo kiumbe anayesafirisha huo uchawi, na mara nyingi huwa ni majini ndio wanaotumikia uchawi huo. Kwa hiyo sasa inapotokea umekusudiwa kwamba fulani leo anatakiwa anyongwe, afe kwa sababu zake yeye huyo mlogaji, basi ni jambo la kawaida tu kumtuma jini na kukuelekeza wewe akufikie jini huyo, then akufanyie kile alichokikusudia yule mchawi. Sasa leo nitakufundisha kupitia jina la Kaida Hulan. Hili ni jina la 21 katika yale majina 28 ya Barati. Moja kati ya majina ambayo yanatumika sana kutoa adhabu na vipigo ni jina la Kaida Hulan. Moja ya faida za jina la Kaida Hulan, endapo hata kama mtu amepandishwa na majini ukamshika kichwani ukawa unamsomea tu Kaida Hulan mara nyingi, utaona yule jini aliyepanda katika kichwa cha huyo mgonjwa wako anapopiga kelele na kuomba uache kusoma aweze kuondoka. Kwa ni moja ya jina ambalo lina nguvu na ni majina yenye yanatoa adhabu. Katika yale majina 28 ya Barati, miongoni mwa yale majina yanayotumika kutoa adhabu tu au yanasimama kama sehemu ya kuadabisha ni pamoja na hili jina la Kaidahula. Kwa Kiswahili chake tungesema ni Mwenyezi Mungu mwenye nguvu. Lakini kumbuka majina haya Barati, jina moja lina maana zaidi ya 18 katika haya majina 99 tuliyozoea Mwenyezi Mungu. Lakini hili jina linasimamia sehemu kama Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na Mwenyezi Mungu anayeweza kila kitu. Kwa hiyo sasa kama utahitaji kuwa na kinga, sasa narudi nyuma kidogo. Huyu mtu amevamiwa na jini au amepandikizwa jini, jini yule akaenda akamnyonga, anafikishwa hospitali, yule amefariki tayari. Yaani kifo cha ghafla, alikuwa mzima kabisa, hana shida yoyote, kakutana na mtu anauza maembe, kanunua maembe pale pale akadondoka chini na akafa.
Jambo la kawaida, hatukatai mipango ya Mungu ipo, lakini na mipango ya binadamu pia ipo. Sasa ukitaka kuepukana na madhara kama haya na yanayofanana na haya, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ambao umejaa viumbe wengi. Sisi kama binadamu tunajijua, wapo binadamu wa aina tofauti tofauti. Kuna Waafrika, Wazungu, Waarabu, sijui wa China, wa wapi wa wapi. Sasa kuna viumbe wengine, wapo viumbe wengine kama kina majini, kuna vibwengo, vizuka, vinyamkela, mahembe na wengine wengi viumbe. Ukisoma elimu ya viumbe utakutana kumbe kuna viumbe wengi ambao wewe hata huwajuagi, lakini wapo na tunaishi nao katika huu mgongo wa ardhi. Sema tu Mungu ameweka stara kwamba kuna wakati hawa viumbe anawakwepesha kutukutanisha na sisi, lakini inapotokea sasa binadamu kama binadamu amekusudia kwamba nataka leo nikukutanisha na kiumbe fulani umkabili, ndio pale utakutana na madhara ya kuparalyze, madhara ya kuanguka bila sababu. Unasikia huyu bwana amekumbwa na jini. Unaona bwana, vitu kama hivyo huwa vinatokea katika mipango ya kibinadamu, lakini pia na kadari za Mungu zinakuwepo. Sasa kama unataka kuepukana au kujilinda na changamoto hiyo ya kukutana na viumbe wa ajabu ajabu ambao hujawahi kuwaona au unaweza kukutana nao katika hali ambayo hukuitegemea, tumia jina la Barati la 21 ambayo inaitwa Kaida Hulan. Unatumiaje hili jina hili? Kama unahitaji kuweka kinga katika eneo fulani kwa kutumia jina hili, yani hili jina linatumika katika kuweka kinga, ima katika sehemu ya nyumba au katika sehemu ya biashara au mtu mwenyewe binafsi. Kwa hiyo kwa mfano wewe una biashara zako, unasikia chuma ulete, chuma ulete, labda wale wanaokaa masokoni sana, unakuwa kuna vile vijijini jini wanavyovitengeneza binadamu almaarufu kama chuma ulete. Chuma ulete ni jini anayetengenezwa yule. Anatengenezwa zeni, anaagizwa tu kwamba nenda kwa fulani bin fulani kalete hela. Au mtu anakuletea hela fulani, ananunua kitu, baadaye ukimrudishia chenji hela zako zinahamia kwake. Sasa hivi ni michezo tu vya kibinadamu tunachezeana. Sasa kama unafanya biashara sokoni au una duka lako au genge lako, ukataka uweke kinga katika hilo eneo usichezewe na mama michezo ya kijingajinga, au ni nyumbani kwako michezo ya kichauchau imezidi, au wewe mwenyewe unaenda kazini, unakwenda huku, unajua unakutana na vitu vingi vya ajabu ajabu na hauvioni, lakini ni stara tu ya Mwenyezi Mungu amekustiri, ndio maana hujawahi kukutana na vimbwengo mbwengo vingi, ila Mungu akijalia siku moja unaweza kukutana na hivyo vitu, ila sio jambo la kuombea. Sasa fanya hivi, kama unahitaji kuweka kinga katika eneo fulani kwa kutumia jina hili la Kaida Hulan, unatakiwa uliandike jina hili la Kaida Hulan katika karatasi kwa kutumia kalamu ya kawaida. Kalamu ya kawaida kwa idadi ya mara 100. Unaposikia kalamu ya kawaida inaweza ikawa rangi yoyote, ila kwenye kinga huwa tunapenda kutumia kalamu nyeusi kama ni kinga, ila kama ni kombe huwa tunatumia mara nyingi zafarani yenye rangi nyekundu. Sasa wewe hapa unatakiwa uliandike ili jina la Kaida Hulan, Kaida Hulan, Kaida Hulan kwa idadi ya mara 100. Sasa ukishaandika hivyo, matumizi ndo yanafuata hapo. Iwapo kama karatasi hiyo utakuwa unatembea nayo, yani iwe umeandika na manuizi kwa ajili ya kinga au hujaandika, ila mimi nakushauri andika tu kwamba nia yangu mimi nataka iwe kama sehemu ya kinga. Kama karatasi hiyo utakuwa unatembea nayo, basi hautoweza kuzuliwa na uchawi wa aina yoyote wala kuingiwa na jini wa aina yoyote. Mashallah, Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu ametupenda sana, si ndio maana kuna vitu vingine ameviweka wazi watu wavitumie. Mchawi hapo ni elimu tu. Mfano labda kama hii elimu ulikuwa hujawahi kuisikia au hujawahi kuipata sehemu yoyote, lakini kumbe kuna elimu nyepesi sana ambayo ungeweza kuitumia na ikawa kama kinga. Kwa hiyo mchawi waga ni elimu, ila Mungu ameshaweka vitu vyote kwenye elimu na kwenye mifumo ambayo kama binadamu ataifuatilia hiyo mifumo itakuwa ni msaada mkubwa kwake. Ndio maana katika vitabu miongoni mwa vitabu vya Mwenyezi Mungu, kwa mfano kama Biblia. Biblia kuna mstari mmoja unasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Yaani Mungu ameshajua kabisa binadamu bila maarifa kuna mambo mengi atamkuta ambayo sio mazuri kwake. Sasa asipokuwa na maarifa lazima atapata shida, atapata hasara, atapata madhara, atapata magonjwa, atapata mitihani mingi. Ila akiwa na elimu, basi elimu ile itakuwa ni yenye manufaa zaidi kuliko vile ambavyo alikuwa anaishi kabla ya hapo. Kwa hiyo iwapo kama wewe unataka kuweka kinga labda ni ya kwako wewe mwenyewe binafsi, basi hii karatasi utaikunja vizuri, utaiweka katika pochi yako unayokwenda nayo mahala tofauti tofauti, au katika wallet, au katika mfuko tu wa suruali au wa shati. Tembea na hiyo karatasi, nenda popote pale, utashangaa. Sasa kuna kitu kinaitwa imani na yakini. Mwingine anaweza akasema, yani anasema ukaandika tu karatasi yako wa hili jina hili mara 100 ukatia na nia yako pale tu ukatembea nayo itakusaidia kinga. Shehe, wewe hujui. Yaani wewe hujajua bado siri ya haya majina, ndio maana nakwambia hivyo. Kuna mwingine ni juzi tu alinipigia simu akasema, shehe, mimi huwa nasoma sana majina Barati. Nikaenda kumtembelea rafiki yangu mmoja, ni mganga wa kienyeji. Yeye huwaga na anaita na walimu wake wale majini wa kichwani. Sasa anashangaa alipofika pale, amekaribishwa ndani, amepiga piga story. Unaona bwana, Amepiga piga story zile za kawaida, baada ya salamu na nini na nini, baadaye yule bwana akaondoka. Kumbe yule mganga majini wake wote walipomuona yule jamaa anaingia, wakakimbia wote. Wakakimbia nje huko, wakakaa huko. Yule bwana alipoondoka, yule bwana akashangaa ndo majini wake wanarudi. Akawauliza, mbona mmerudi baada ya huyu jamaa kuondoka? Akasema huyu jamaa ana ulinzi mkali sana, ana viumbe wakubwa mno, wanatisha. Sisi hatuwezi kukaa karibu na huyu bwana huyu. Yule mganga akamtuma rafiki yake. Rafiki yake mwingine akamuuliza yule bwana, bwana wewe una nini? Mbona ulipoenda kwa fulani anasema walimu wake walikimbia sana, ukatoka nje, mpaka ulipoondoka ndipo waliporudi. Una amali gani unaoifanya? Wewe bwana akacheka tu, alafu hakumpa mwendelezo, lakini akanipigia misimu akasema, shehe, hii imekaaje? Nikasema hivi, yoyote yule anayefanya uradi wa Barati, anasoma majina Barati au anatumia miongoni mwa majina Barati kama sehemu ya kinga yake, huyu mtu anatembea na ulinzi mkali. Mahudamu wanaolitumikia lile jina wanamsupport, wanakwenda kumpa kila alichokuwa amekitarajia kutoka katika lile jina au yale majina kwa kile kiwango alichokuwa anakitarajia. Ndio maana utakuta mtu atakuwa na ulinzi mkubwa sana. Kwa hiyo hii ni miongoni tu mwa baadhi ya matukio ya Barati, lakini hapo matukio mengi sana, muda hautoshi kuyaeleza. Msingi ni watu kutumia elimu hizi kama sehemu ya manufaa, waweze kujilinda, waweze kujisaidia ili waweze kuondokana na matatizo mbalimbali. Kwa hiyo kama ni sehemu ya biashara, basi jitahidi karatasi hiyo ukishaiandika iweke sehemu ambayo labda ni upande wa draw au sehemu yoyote tu ile, lakini iwe ni sehemu ambayo haitofikika na mtu mwingine akaiondosha karatasi kwa wepesi. Kama ni nyumbani kwako, unaweza ukaweka pia kinga kupitia hili jina la Barati, unaliandika kwa idadi hiyo hiyo. Lakini sasa hapa mimi nitakushauri, kwa sababu unapoweka kinga katika sehemu ya nyumba yako au sehemu ya chumba chako, huwa tunajitahidi kufunga, yani kuweka zile pembe nne za nyumba, huwa ni kufunga lile eneo. Au umefunga huku, umefunga huku, umefunga. Haya, kama nyumba yako ina pembe zaidi ya 4, basi huwa tunafunga uwanja mzima. Kwa hiyo pale mimi nitakushauri uandike karatasi 4, alafu utazitafutia zile karatasi za nylon, alafu utachukua ule mchanga unaopatikana katika zile pembe 4 za uwanja wako, kisha utafanyaje? Utachanganya, utaweka katikati ya ile karatasi yenye ina ili jina la Kaidahulan kwa idadi ya mara 100, utafunga. Kwa karatasi zitakuwa 4 zimeandikwa majina haya au jina hili la Kaidahulan kwa idadi ya mara 100. Kwa hiyo ziwe 4. Kisha utachukua mchanga wa pembe nne, pembe nne zote utachanganya pamoja, alafu utaugawa kuweka katika zile karatasi, utafunga katika karatasi ya nylon, Alafu utakwenda kufukia yale maeneo unayotaka kufunga eneo lako. Hii ndio taratibu ya kufunga eneo la nyumba. Lakini kama ni sehemu ya biashara, we hufungi lile eneo, unaweka tu lile eneo ambalo unakaa, labda ni kwenye drawer au ni juu kwenye mlango au ni chini, unaweza ukafikia pale kwenye mlango wako pale, inatosha kabisa. Au ndani ya kile kile chumba chako ukafikia chini au ukaweka juu. Unaweza ukatafuta hata chupa au box ukaweka ile karatasi, basi kwa nia yako itakusaidia sana. Inshallah, mimi ni Ustaz Bashir na hii ni Tiba Facts Online TV. Unaweza ukakipata kitabu hichi cha Barati ukaenda ukajifundisha elimu mbalimbali zaidi. Hichi kitabu ni cha namba 2 cha elimu ya Barati. Kipo kitabu cha kwanza na hichi ni cha pili. Kipo cha kwanza na hichi ni cha pili volume 2 ambacho bei yake ni shilingi 15,000 na kile cha kwanza pia ni shilingi 15,000. Lakini unaweza ukapata vile vitabu vyangu vingine kama kitabu cha Abjadi, elimu ya Qur'ani, Maajabu ya Mitishamba namba 1 mpaka namba 3, Mwongozo wa Tabibu, Furaha ya Ndoa, Tiba Mbadala na Ulimwengu wa Majina, vituko vyao vyote hivi vinapatikana. Unaweza tukawasiliana na mimi kupitia namba hizo, ukanielekeza, bwana shehe, nahitaji na kitabu fulani, basi mimi nitakupa mwongozo wa bei yake hicho kitabu, alafu utalipia kisha utatumiwa kitabu hicho. Tukutane siku sana wakati mwingine. Mimi ni Ustaz Bashir. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.